Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kuhusiana na Nuh Mziwanda. Tunafahamu hivi karibuni Nuh Mziwanda amekuwa akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuomba Diamond Platnumz aweze kumsaidia. Pia vile vile ameweza kuomba Diamond Platnumz aweze kufanya naye kolabo ili aweze kurudi katika ubora wake Nuh Mziwanda bana. Sasa hilo bwana halikuwa kubwa sana. Kuna haya ambayo yametokea siku ya leo. Kuna hizi posti mbili ambazo watu wametafsiri kama Nuh Mziwanda pengine labda ameanza kuchanganyikiwa ama ameanza kudata. Kuna hii posti ambayo amemposti mama yake na Diamond Platnumz, na ameandika maneno haya kwa chini pale kwenye caption, na nukuu kama alivyoandika, anasema: mama ongea na mwanao anisaidie na kuomba mama yangu, muziki una mengi, please naomba mama yangu mwambie Nasib anifungulie njia mpya, mwenyewe siwezi. Lakini pia ukiachana na hii posti ambayo aliweza kumposti mamake na Diamond mapema ya leo, kuna hii nyingine hapa ambayo ameweza kuiposti muda si mrefu sana pia, akiandika maneno haya. Lakini hii imezua gumzo pia kwamba baada ya kutoka kwa Nasibu sasa amehamia kwa Chui Rayvanny, na nukuu kama alivyoandika kwenye DM ya Chui bwana, anasema Vani mwanangu, anasema Vani ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu, nirudi sehemu. Alafu akaendelea kusema pale, sema nikunjulie damu yangu. Alafu pale inaonyesha kwamba kuna calls, audio calls amempigia kama mara tatu hivi bila respond yoyote. Na hapa chini kwenye caption ameweza kuandika maneno mazito kidogo ambayo yanaonesha ni kwa namna gani ambavyo anahitaji msaada kwa wakati huu. Nuh Mziwanda anasema hivi, ukiswipe utaelewa hizo chats ni muda sana, sorry for that mashabiki wangu, ila naomba niendelee kuwa kwenye system. Nimeomba sana sana, kweli nakosea kusema mtandaoni, ila yakikukuta utanielewa, najuta kuwa Nuh Mziwanda. Bila shaka amesikia hizo posti mbili ambazo ameweza kuziposti siku ya leo, na hizi posti zimeleta gumzo huko mitandaoni, watu wakicomments na kuandika kwamba pengine ameanza kuchanganyikiwa, kwa nini ana force namna hii. Wengine wanasema pengine hata anaweza akapewa collab na asiweze kurudi kwenye charts na nini. Lakini mimi kwa upande wangu nahisi kuna jambo ambalo linamsumbua Nuh Mziwanda, na hii imekuwa kwa wasanii wengi sana ambao waliwahi kufanya vizuri lakini baadaye wakaja kudrop. Kimsingi bwana, kuna changamoto ziko nyingi sana, wengine wameangukia kwenye uraibu, utumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa kabla hatujampoteza, kabla hajafikia huko Nuh Mziwanda, huu ni wakati sasa kampeni yake tumuunge mkono, ili mradi wasanii hao waweze kufanya naye kolabo, Chui ama Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile hivi karibuni pia kuna DM ambazo zilivuja pia, tuliona zile DM ambayo akimtumia message Jay Melody na kutaka kolabo, akimwambia mdogo wangu ni bless kolabo na nini, lakini bila mafanikio mpaka saa hii. Sasa huu ni muda tuweze kusimama naye na wala tusimbeze sana, kwa sababu hatujui kitu gani ambacho anachopitia. Pengine hatutofurahi kumuona Nuh Mziwanda akiweza kuingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu labda ya stress na nini, kwa sababu anakumbuka ule ukubwa wake kipindi ambacho yuko kwenye peak. Nuh Mziwanda watu wanamfahamu, anaishi maisha ya kistaa, alikuwa kipindi hicho yuko na Shilole na nini. Sasa mimi na wewe ndo tunaweza kusimama naye kwa pamoja kuhakikisha kwamba anaweza kupata hizo kolabo. Lakini swali kubwa ni kwamba je, hizo kolabo zinaweza zikamrudisha kuwa pale juu ama vipi? Lakini pia vile vile yeye kama yeye amepiga hatua gani mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba anataka kurudi katika industry ya mziki, kurudi pale juu ambapo alipokuwepo? Haya ni maswali ambayo mimi najiuliza, lakini kama kuna comments ambayo wewe mwenyewe unafikiria kuhusiana na Nuh Mziwanda unaweza kudrop hapo chini. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mswahilina wa AfroMedia.